Ndugu yangu, mimi unabananisha watoto kama nyanya, eh?
Sogezea ile sauti tusipate sauti.
Sasa jamani, hii ndo hali halisi hapa. Tumekuja Kiluvya, kuna watoto 96. Lengo la shehe ni zuri, dini yetu ni nzuri, lakini matumizi ya hawa watoto sio sahihi. Hapa ni hatari, anaweza akatokea nyoka, mtoto akaugua Malaria, akaugua kipindupindu. Watoto 96 wanapangwa kama nyanya, kama tofali za bloku. Alafu mzazi unamleta mtoto, hujui mtoto wangu anaishi wapi, analalaje, anakulaje. Na mimi naomba unisaidie. Mimi najua msikiti ni kama kanisa, tunaenda tunasali na kurudi.
Ndio mkuu, ndio. Mm.
Lakini sasa wewe hapo una vijana wadogo mpaka miaka 3 4 na watu 96, kuna magodoro wanalala msikitini, wanajipikia.
Mm.
Mazingira yao yakoje hapa?
Ya mazingira ya amini kulala.
Kulala yakoje? Kwa nini watoto wanalala msikitini?
Kwa maana tulikuwa tuna process ya kutengeneza hapa mabweni. Tulishaandaa mchoro pamoja. Baada ya kuandaa mchoro tulimleta engineer akaja akatutengenezea mchoro. Baada ya kutengenezea mchoro tukauombea kibali. Baada ya kuombea kibali ndio hivi kiasi kwamba kuna nanilii semetewa la kokoto lile pale. Kuna nondo ziko hapo, kuna matofali hapa na kulikuwa kuna mchanga hapa, nafikiri umesambazwa. Lengo lilikuwa kuanzisha process ya kujenga hayo mabweni.
Sasa kwa nini wewe kabla hujajenga hosteli usingesubiri ujenzi uishe?
Mm. Mm.
Baada ya ujenzi ukajenga mabweni yako vizuri, ukaweka vitanda, magodoro, ndo ukawachukua watoto hao karibia 100, ukaja ukaweka hapa, wakapata elimu kwa utaratibu na imani ya dini, kuliko kuchukua watoto 96 unaweka hapa msikitini, wanalala msikitini, wanajipikia, hawaendi shule.
Mm. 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 Sawa sawa, ndio, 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 ndio.
Unaona unaitendea haki serikali?
Ya amini, kwa maana kwa hapa watoto ambao nilikuwa nikiwapokea walikuwa ni wale ambao wameshamaliza la saba na wengine ambao bado hawaja tuseme waliomaliza la saba na wengine wale ambao wameshaacha siku nyingi, yani ni watu ni wakubwa kwa mimi miaka 20, 21, 22.
Kuna watoto hapa wana miaka 3, 4, 5 wako hapa.
Hapana, hapa hamna.
Kuna watoto hapa ambao mimi na orodha yao walitakiwa wawe sekondari, hawako hapa, hawajaenda shule, wako hapa, ambao wamechaguliwa kwenda form 1, lakini wao nao wanawalaza humo ndani.
Ndio. Amini mkuu, nafikiri kwa mtoto ambaye aliyechaguliwa kuenda shule na hapa sidhani hapa hayupo kwa sababu
Mimi na ushahidi wako hapa na data zao.
sawa, kwa sababu mimi tunachokifanya huwa tunaongea na mzazi, mwambie bwana, sawa wewe unamleta mwanao, lakini mwanao kamaliza darasa la saba, anasema naam, nimemaliza, amemaliza la saba, ndio maana namleta hapa. Kwa hiyo watoto wengi wazazi walioleta walikuwa wakisteti kwa watoto wao wamemaliza darasa la saba.
Wanalipa ada kukaa hapa.
Hapana, hapa kinachofanyika tu wazazi tu wanatoa chakula
Una watoto kutoka mikoa gani?
hapa na Ruvu, Ruvu na Kondoa,
Ruvu si wilaya,
Ruvu, mkoa wa Pwani,
mkoa wa Pwani, Kondoa, Dodoma,
Kondoa, Singida na Mtwara.
Singida. Sasa wanafikiri ni sheria kuwalaza watoto wadogo hawa msikitini wanajipikia?
Amini kiukweli, na labda mimi niseme tu ukweli, kwa sababu tulivyoanzisha mifumo hii ambayo ndo mudiri wetu ambaye ndo nafikiri ni mkuu alichukua namba yake jana, tuliasisi jambo kwa tuwaweke watoto hapa kwa muda kiasi kwamba baada ya hapo malengo yetu hasa yalikuwa ni kutengeneza bweni ili walale kwenye bweni na waweze huduma mbalimbali ambazo zinastahiki kwao ziweze kupatikana. Na ndio maana tulikuwa tunapambania sana kibali ili tuanze michakato hiyo ya ujenzi ili twende kwenye ustandard wa watoto kulala kwenye mabweni, kwa sababu hapa tunakuwa tulikusudia tujenge rosheni 5.
Ambao patapatikaniwa.
Na hapa hawa watoto
Ndio.
tunaomba tuonyeshe kwanza wanapolala, wanapojisaidia, kwanza wanafadhiliwa na nani?
Yaani wazazi wao ndo wanatoa vyakula.
Wazazi. Shehe wa mkoa anajua hiki kituo?
Nafikiri shehe mkoa kwa sababu ni shehe wangu na
Anajua kuna watoto wanalala msikitini? Shehe wa mkoa
nishai kumweleza ilikuwa tuna watoto wanahifadhi Qur'an.
anajua. Nikimpigia simu nikamwambia shehe wa mkoa, kuna watoto wanalala msikitini 96, wanajipikia wadogo, hawaendi shule, wanapewa elimu ya dini ni nzuri, hata mimi nimeisoma. Shehe wa mkoa anajua?
Nafikiri bidhabt, yani kwa moja kwa moja kuwa kwa sababu nilishamwalika akazani kumwambia aje hapa atembelee wasalimie.
Hujanijibu swali. Wewe nijibu, tunaongea hapa sasa kama rafiki.
Okay, sawa sawa.
Shehe wa mkoa anajua au hajui?
Amini kwa hapa kuwapo watoto anafahamu, nishamwambia.
Alishawahi kufika hapa?
Kufika ndo bado, kwa sababu nilikuwa namwambia aje,
Unamwambia watoto wanalala hapa msikitini, shehe hujamwambia.
hilo sikumwambia.
Uwe mkweli, usipokuwa mkweli sasa kadi tunavyonidanganya akili yangu ina change.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo usifanye nikafika huko. Shehe wa mkoa anajua hajui?
Sawa sawa. Yaani kwa mimi kwa kujua kuwa mimi na tuna shughuli hapa nishai kumwambia, lakini kwa kulala watoto afahamu.
Hajui. Hajui. Watoto hajui. Hilo la kosa namba moja.
Afahamu. Ndio.
Kiongozi wako wa dini, msikiti mkubwa huu, na sisi serikali inafanya kazi vizuri sana na viongozi wa dini, na Mheshimiwa Rais anapenda sana viongozi wa dini, na sisi ndio maana tumefika hapa tumeshangaa, watoto wadogo unawaraza chini kakaangu.
Sawa sawa.
Hawa watoto wanatakiwa waende shule. Tungevumilia kidogo, tukajenga mabweni, tukaweka utaratibu na serikali ingewasaidia kuliko kuwachukua watoto wanalala hapo, wanaumwa na mbu, wanajipikia vyoo, wanajisaidia kwenye majani.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Watoto 96 hapa tunapoteza nguvu kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kuombe, tukisema tunakifunga hiki kituo tunakuwa tumekukosea
Ndio. Hapana, hamkukosea.
kwa muda. Tuseme sasa tunakifunga, na ninatoa masaa 24 watoto wote waondoke hapa warudi.
Ndio. Sawa.
Kwa kisha maliza kujenga tunawarudisha watoto, ukaweka shule, ukaweka utaratibu, tutakuwa tumekukosea.
Ndio. Sawa sawa. Haujakosea mkuu.
Tunaomba tuonyeshe wanapolala, tuangalie na sehemu nyingine, alafu tuje tupate hitimisho hapa.
Sawa. Haina shida.
Basi twende.
Haya.
Kwa hiyo ustazi, hapa ndo jikoni, ndo wanapikia hapa. Sasa hapa msosi tayari umeshapika.
Sitaki tutumie zote afu baadaye zije kuwa lawama.
Okay, twende sehemu ya chooni. Kule ni wapi? Njooni chooni.
Sufuria ya kupikia.
Sufuria anapikia. Angalia sufuria kwa chafu.
Ngoja. Hebu mwite Hamisi.
Yaani wanalalaje mtu? Alafu baadaye ndio mseme oh, serikali inaonea watu, serikali haitendi haki.
Wangu sogea kidogo.
Sasa ndugu yangu, mimi unabananisha watoto kama nyanya eh?
Sogezea ile sauti tusikie sauti. Wa kiume.
Sasa jamani, hii ndo hali halisi hapa. Tumekuja Kiluvya, kuna watoto 96. Lengo la shehe ni zuri, dini yetu ni nzuri, lakini matumizi ya hawa watoto sio sahihi. Hapa ni hatari, anaweza akatokea nyoka, mtoto akaugua Malaria, akaugua kipindupindu. Watoto 96 wanapangwa kama nyanya, kama tofali za bloku, Alafu mzazi unamleta mtoto, hujui mtoto wangu anaishi wapi, analalaje, anakulaje. Kuna watu wanatafuta huko uzazi, wanazunguka dunia nzima, wanatafuta watoto, magodoro yanaisha, mtu anatafuta mtoto. Wewe mtoto wako unamtelekeza, anakuja kuisha haya maisha.
Hapo na ngapi shehe?
Angalieni jamani, msije mkazama.
Hivi ni vyoo.
Haya, sasa angalia hii hapa.
Kuna shimo mheshimiwa hapo.
Sasa unaona? Ina maana kinyesi chote
Wanafurisha kinyesi.
hiki kinaenda huko.
Hiki hapa mheshimiwa anafurisha.
Ona. Alafu watoto wadogo kabisa hawa shehe.
Hiki hapa kinyesi.
Jamani, angalia msidumbukie hapo. Imagine watoto wanacheza usiku au kaamka akadumbukia hapa, anazama anakufa mtoto. Usifanye hivi bwana shehe.
Haina shida.
Anaenda shule kwa sababu haya maboksi ni kwamba mwanafunzi ameaga anaenda shule, alafu tunakuja tunawapaki, msosi upo lakini mazingira sio rafiki sana.
Sawa sawa.
Sasa unamlazaje watoto humu ndani jamani? Kweli hivi kweli shehe, nikisema leo na kulaza loka hapo nitakuwa nimekosea eh?
Nisamehe mkuu. Nisamehe sana.
Kweli kabisa niseme sasa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, haya mambo sio salama. Nikasema leo ustazi, twende ukasome sala la Kibaha lock up. Kwa hali hii nitakuwa nimekuonea kweli? Tusifanye hivi jamani.
Sawa mkuu.
Serikali inafanya kazi vizuri na dini, na Mheshimiwa Rais amekuwa bega kwa bega kuheshimu viongozi wa dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapokuwa tumetoa misikiti kwa ajili ya watu kusali, tuitumie kusali.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kila kitu kitumike katika mambo sahihi.
Ndio.
Sisi tumeamua wilaya ya Kisarawe kuendesha wilaya kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu.
Ndio. Ndio.
Hapa watoto wanakosa elimu, afya zao hapa ni mgogoro.
Ndio. Ndio.
Kuna mlipuko unaweza ukaibuka hapa, vyoo umeona kinaonekana kikijaa, unafungua kinaserereka.
Ndio.
Sasa unawalazaje watoto 99 katika sehemu kama hii?
Mkuu, nafikiri nimekuelewa na mimi ninachokuomba, mimi ni mwanadamu na nimekiri makosa kwa haya ambayo niliyafanya. Mimi ni kuahidi tu mkuu, kwa sababu na mwanadamu, vitabu vya dini nasema asumia insanu illa bikafalati isam, wakumbwa mwanadamu isipokuwa udhaifu na ukosefu, ndio sifa mwanadamu. Na pale anapoelezwa hili ni kosa, basi anatakiwa ajirekebishe kutokana na lile ili asiweze tena kurejea juu ya hilo, kwa sababu ni wanadamu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa maana mimi kufanya hivi kama navyosema ilikuwa ni nia nzuri, lakini kumbe nilikuwa nakosea. Kwa hiyo mimi mkuu, nisamehe sana katika haya makosa niliyafanya, na mimi nakuhakikishia kesho by kesho, kwa sababu saizi ni usiku, kesho ukija ukitembelea hapa pengine kwenye saa 6 saa 7 hutaweza kukuta tena wanafunzi wala mazingira kama haya.
Sasa mimi kitu cha kwanza ninachotaka, namba 1, nipate orodha ya wanafunzi wote na sehemu walipotoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unaandika jina, kwa mfano Petro Magoti ametoka Kondoa, namba ya simu ya mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukidanganya
Ndio.
orodha yote wanafunzi 99, Jumamosi Kila mtoto ameshaondoka hapa ameenda kwa mzazi wake.
Ndio. Ndio. Sawa mkuu.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri mkuu.
Nataka wasafirishwe watoto warudi kwao, kila mtoto asafirishwe.
Sawa mkuu.
Na nitaleta hapa afisa wetu wa ustawi jamii na afisa mtendaji wa kata na afisa tarafa, mtashirikiana nao kuwasafirisha hawa watoto.
Ndio. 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 Sawa.
Ukikwama kuwasafirisha, naomba unipigie simu mwana DC, tumekwama kuwasafirisha watoto.
Ndio.
Kila mtoto arudi kwao.
Nashukuru. Ndio.
Lakini pili, wazazi msitelekeze watoto.
Ndio.
Hakikisha mtoto wako anapoenda shule anaishi wapi. Yaani usiishi na mtoto kama umemzaa kwa bahati mbaya. Mnapatia serikali mazingira magumu sana na lawama. Lakini pili, viongozi wa dini kote tutumie misikiti katika matumizi sahihi. Isije kafika sehemu mkasema serikali inavuruga misikiti, inavuruga amani. Hapa mnaichokoza serikali, na mtu ambaye anaichokoza serikali tutakushughulikia. Hatutoelewa kama wewe ni kiongozi wa dini, tutakushughulikia kama mhalifu. Itafikia sehemu hatutovumiliana kwa mambo ya haya anayofanya Mheshimiwa Rais. Anatoa pesa nyingi sana. Kisarawe inapokea shilingi milioni 65
Ndio.
kwa ajili ya elimu. Tuna shule 120 Kisarawe, haijafikia kiwango cha kulaza watoto msikitini. Watoto wanajipikia, watoto wadogo, watoto wanalala kwenye yani mazingira, na hata nguruwe halali kwa namna ile. Inaumiza sana sana. Ni kwa kuwa tu tuko msikitini, na mimi kwa kuwa nimeomba msamaha na viongozi wenzangu, naomba upokee maelekezo yangu, watoto warudi kwao.
Ndio. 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 Sawa.
Baba yako anafanya kazi gani? Magari. Wewe unatoka wapi? Mtwara. Mama na baba yupo?
Ndio wapo.
Wewe?
Natokea Mtwara.
Mtwara.
Ndio.
Kwenye korosho.
Eh, wote wapo.
Baba na mama yupo? Wewe?
Natokea Mtwara.
Mtwara. Wewe?
Morogoro.
Morogoro. Baba na mama yupo?
Ndio.
Wanafanya kazi?
Ndio.
Anafanya kazi gani?
Na mashineni.
Unasoma darasa la ngapi?
Form 1.
Wapi?
Kiluvya.
Kiluvya. Wewe?
Natokea Mtwara.
Mtwara. Unasoma darasa la ngapi?
Nimemaliza
Umemaliza lini?
mwaka jana.
Shule gani?
Arusha.
Arusha. Kwa nini hujaenda form 1? Kwa nini hauko shule?
Nilifeli.
Eh?
Nilifeli.
Wewe?
Kutokea Mtwara.
Mtwara. Umemaliza darasa la ngapi?
Saba.
Mwaka gani?
2022.
Kwa nini hujaendelea na shule?
Nilifeli.
Wewe? Unasoma darasa ngapi?
Ni la nne.
La nne. Baba na mama wapo? Wazima? Wanafanya kazi? Wako wapi?
Upo nyumbani.
Wapi? Wewe?
Natokea Singida.
Singida. Baba na mama yupo?
Ndio.
Wazazi wenu wanafanya kazi karibia wote. Mazingira mnayoishi sio mazuri. Serikali imejenga shule nyingi sana kwa ajili yenu nyinyi. Mheshimiwa Rais anatoa pesa nyingi sana kila mwezi. Sisi hapa wilaya ya Kisarawe tunapokea shilingi milioni 65 kwa ajili yenu nyinyi ya kusoma. Mheshimiwa Rais anawapenda sana, na ndio maana tulivyosikia mko hapa tukashangaa. Yale mazingira mnayolala ukiyalinganisha nyumbani ni mazingira tofauti. Sawa. Shehe inawezekana lengo lake lilikuwa ni zuri, lakini kwa haya mazingira sisi hatukubali. Ilitakiwa leo nyie wote hapa murambe viboko wote hapa, lakini kwa kuwa tuko msikitini hatutawapiga viboko. Na ningekuwa na uwezo tungewaita wazazi wenu wangekuja hapa wote, tungewatia ndani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuwalea. Na hapa ni sehemu ya msikiti tumeiheshimu. Tulikuwa tunaondoka na shehe, ningeenda kumlaza rock up. Kwa sababu gani? Ametumia msikiti kinyume na utaratibu wa sheria za dini, sheria za nchi na utaratibu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kufurahia mazingira mnayolala. Mmepangwa kama tofali, watu mnalala kule chini, wametengeneza maturubai. Hii sio kambi ya kuchimba madini, huu ni msikiti, sehemu takatifu. Watu wanakuja wanasali, wanaondoka.
Nyie mmetengeneza hii sehemu ni yenu ya kuishi kama mabweni, hapana. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa hivi, shehe yuko wapi? Ustazi, naelekeza kuanzia sasa hivi, naomba uwapigie wazazi wao, kila mtu aondoke arudi kwao.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Shehe atakapomaliza utaratibu wa kujenga hosteli na kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya madrasa, lakini mnapata na elimu kwa kufuata utaratibu serikali itakavyoona, mtaendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa kila mtu atarudi kwao kuanzia kesho. Tumeelewana? Ndio. Na kila mtu arudi akamwambia mzazi wake, mkuu wa wilaya ya Kisarawe amesema unipeleke shule, kwa sababu nyie mnasoma bure. Kama ameweza kusafirisha kutoka Singida, kutoka Mtwara, hawezi akashindwa kukununulia uniform ya shilingi 4,000 5,000 ukasoma shule. Nyie bado mna future, mnatakiwa muwe madaktari, muwe wabunge, muwe madiwani, muwe mawaziri, muwe askari, muwe watumishi kama hawa. Unaona hawa nimewatoa mbali sana, tulikuwa leo na ziara kutwa nzima, lakini tumekuja kwa ajili yenu, ni kwa sababu tunawapenda, sio kwamba tunawachukia. Mnajisaidia, kinyesi kinatiririka, mtapata kipindupindu, mtakufa hapa, na mkifa ni hasara kwa serikali, hasara kwa ndugu baba yako na mama yako, na ni hasara kwa jamii yako, lakini pia ni hasara kwetu sisi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda, anapenda msome vizuri. Tunajenga hosteli, Mheshimiwa Rais amejenga madarasa, amejenga shule, anawalipa walimu vizuri. Kwa nini msisome? Nami nikuombe shehe, kwa unyenyekevu kabisa sana, nakuomba tutumie misikiti kwa ajili ya kusali, tusitumie misikiti kama sehemu ya kuendana na utaratibu na utaratibu.
Ndiyo mkuu wangu. Ndiyo mkuu wangu. Ndiyo. Ndiyo. Kinyume na utaratibu. Sawa sawa mkuu wangu.
Kwa kuwa tuko msikitini, nilivyokuwa nimekuja hapa leo shehe, basi Mwenyezi Mungu amekulinda na hawa watoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Naomba sana, mimi nitakuachia pesa ya mawasiliano ya kumpigia mzazi kila mtu hapa, umpigie kila mzazi simu, sawa?
Ndiyo. Nashukuru mheshimiwa. Sawa. Sawa sawa mkuu. Ndiyo. Sawa sawa.
Na naomba masaa 24 hapa mtoto asiwe kwenye kituo.
Ndiyo.
Jamani, mmesikia? Tumeelewana?
Inayo TV na miradiayo.com kutoka Masjid Salaf Kiluvya Madukani, wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, ambapo DC wa Kisarawe Petro Magoti amefika hapa na kuagiza kutoa saa 24 kituo hiki ambacho kilikuwa kinatoa dini kwa watoto kifungwe kwa sababu ya mazingira ambayo wanaishi. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Kisarawe imeamua na kuelekeza mafunzo yaliyokuwa yanaendeshwa kwenye misikiti miwili Kiluvya Madukani. Msikiti wa kwanza Sara Foundation na msikiti wa pili Masjid Abdul Azizi Ashraki. Mafunzo yaliyokuwa yanaendeshwa jumla ya vijana 156 yafungwe na kusitishwa mara moja kuanzia leo. Kamati ya Ulinzi na Usalama imekagua na kujiridhisha mazingira na mafunzo yanayoendeshwa pale sio rafiki na sio salama kwa wilaya yetu. Na vijana wote waliotoa mikoa mbalimbali ikiwemo Mtwara, Lindi, Tabora, Singida, Tanga, Arusha na Dodoma na nchi za jirani, kwa utaratibu ule ule uliotumika kuwaleta hapa Kisarawe, utaratibu huo huo utumike kuwarudisha mikoani kwao walikotoka na nchi jirani. Na kamati ya ulinzi na usalama imeelekeza vijana wale wote warudishwe makwao walikotoka, na tunaomba wananchi tuendelee kutoa taarifa na kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kupitia kamati ya ulinzi na usalama, kwani ulinzi na usalama ni jukumu letu sisi, na shughuli zote za kiimani za dini pale ziendelee kwa kufuata utaratibu wa msikiti kama msikiti mingine, lakini kwa haya mafunzo tunaomba yasitishwe haraka iwezekanavyo. Kwa yoyote ambaye anaendelesha mafunzo kama haya kwenye kata nyingine, Kisarawe ina jumla ya kata 17, na tunaendelea kupokea taarifa. Kila tunavyozipokea tunazichakata na kuzichukulia maamuzi haraka. Hatujui ni muda gani tutakufikia, lakini kama unaendesha acha, tutakufikia kwa namna yote ile.